Yes, Ole Simba, habari yako?
Oi, salama sana.
Uko mzima?
Mi niko mzima kabisa.
Eh, eh.
Kila mahali hivi najua shauri mi naona niko sawa.
Mm. Uko sawa kabisa.
Kabisa.
Okay, asanti sana.
Hakuna nusu.
Leo umekuja na jug, na leo uko na mambo funny, umekuja na jug na uko na shuka nyeusi.
Sawa. Hii shuka nyeusi, najua wataalamu aliambia mimi ile ya kutaalama kuambia mtu shauri, ukikuja na shuka nyeusi
Mm. Mm. Eh, eh,
utakaa giza. Hakuna watu huona wewe usiku.
eh. Sasa ukivaa shuka na si unaona si umevaa side moja, kichwa hauna shuka.
Sawa, hii side moja ni ukimulika mimi unaona iko mtu.
Mm.
Unajua sasa shuka nyeusi ukimulika mtu hapana ona kama ni mtu.
Mm. Mm.
Sasa pande hii mkono unaona ni mtu.
Eh. Lakini hii itafanya ugongwe na gari ama pikipiki,
Sasa wanaona mkono, wakiona mkono.
kwa sababu unafaa utafute reflector. Unaona watu wanaambiwa wavae reflector, ndio sasa ikimulikwa, eh?
Ati nini hiyo?
Uliza watu wa pikipiki, unaona reflector. Sasa hii hata utashikwa na serikali kama unatembea hivi usiku.
Lakini haisi shika mimi, taambia reflector ni mkono. Mkono naona iname.
Kweli?
Eh?
Haya, tutoke hapo. Jagi ni ya nini?
Meletea mzee anaitwa Kisemere maziwa. Shauri nimesikia alikuwa Narok na hajakuja kwetu kunywa maziwa.
Oh. Mm. Eh, alikuwa Narok na tulikuwa na yeye by the way.
Na mbona hajakuja kunywa maziwa?
Unamjua?
Kisemere?
Eh.
Hai, Kisemere ni
Sasa maziwa iko wapi?
iko hii maziwa.
Eh. Na ulikuwa umemletea kadogo.
Nimeleta kidogo lakini mi nitakunywa nimehisi njaa.
Eh. Mm. Eh, sababu sasa hayuko, si ungeleta jana?
Sasa lakini amekosea hajaflash mimi.
Mm.
Sijui mbona kwa maana hajaflash mimi nashangaa namna gani.
Ah. Mm. Na mnajuana?
Najua hiyo Kisemere, hiyo mzee nyeupe nywele nyeupe namna hii.
Mm. Ya, huyo mzee mzee. Na ni mzee mzuri sana.
Na mbona amezeeka namna hiyo haraka?
Amezeeka lakini yeye ako na utukufu, lakini amezeeka. Huyo mzee.
Lakini angekataa kuzeeka haraka.
Anaitwa Githemere. Narok alikuwa mahali kulikuwa na launching, tulikuwa huko na ni yeye alikuwa MC.
Nameona wewe unaimba.
Ya. Hata mimi natoa nyimbo. Mimi ni mwimbaji.
Na umeimba wimbo mzuri hiyo ya kanisa.
Ah, kabisa.
Na unaruka, na unaruka hivi.
Mimi ni mwimbaji. Yeah, kabisa. Lakini sasa utanionyesha ile yenu.
Hii ya hii.
Yeah. Hiyo hiyo utanionyesha. Hiyo ndio nataka utanionyesha. Sasa kutoka hapo na mimi nijue na niawe nikufunze ile yetu ya kurukaruka ya Kikuyu.
Hiyo ya kwa maana terere.
Mm. Ya. Nikufunze hiyo. Alafu sasa lakini sasa tutakunywa maziwa hii ya nani sababu hayuko.
Lakini Kisemere amekosea. Hii maziwa nilishemsha, si nilikwambia ni jirani huko juu.
Eh.
Sasa nikachemsha hii maziwa imekaa hivi hadi nikaamua nishuke usiku hii chini nitafute huku chini juu amechelewa hajapita.
Mm.
Mimi nasikia tu gari yake ikisema pu pu ikipita karibu na kwetu.
Eh. Oh, sasa ulikuwa bado hujaisikia?
Sijasikia hadi nikaamua nishuke nitafute huku chini.
Ah, ya, hiyo sasa.
Naona hadi nimevaa hii nione
Yeye alirudi nyumbani, naona uko na macho nne.
hii nione njia mzuri na nione kama nitaona Kisemere mzuri.
Ndio uone vizuri. Eh, lakini ivae vizuri. Sasa unavaa na bado unatazamia juu.
Ipo chini.
Okay, sasa unataka Githemere kumwambia namna gani?
Kisemere mimi naambia wewe, wewe ni mtu mzuri angalau, lakini kitu mbaya umefanya ni kubali kuzeeka haraka.
Mm. Mm. Alafu anakuja na asikupigie simu.
Na naye nakuja na hapana pigia mimi simu, angeflash mimi ningedunga ng'ombe na mkuki ukunywe damu kidogo.
Alafu kuna kitu alisema. Alisema hata sijui umetoa wapi maziwa. Juu alisema ng'ombe 150 inatoa maziwa kikombe moja.
Sasa hata hiyo ndio imefanya mimi nimechelewa juu nilianza kukamua asubuhi, sasa ndio nimemaliza kukamua nijaze hii maziwa yake.
Oh, so hizi ni ng'ombe ngapi?
Hizi ng'ombe 400.
Mm. Eh, kwa hivyo hakudanganyana?
Aliongea ukweli.
Oh, mimi nilifikiria ananidanganya.
Na nimeona ni ukweli aliuliza wewe.
Mm.
Na hata mbuzi kwetu bei rahisi.
Mm. Mm. Eh, ati ng'ombe sijui 150.
Imeshuka bei.
Mbuzi 150.
Sahii ni 75. Eh, bye.
Unaongelelea 75,000 ama shilingi 75.
Hapana. 75. Eh, bye.
Si nitakujia mingi sana.
Lakini tunawashilia ndivyo ukimbishe. Ukiweza kushika hiyo ndiyo yako.
Oh, na alisema hivyo tu Githemere.
Eh.
Kwa hivyo anajua hii mambo.
Na kwani hii mtu ni nusu Mkikuyu nusu Maasai.
Ni kama.
Na kichwa ni hii kichwa yake shauri inakaa Maasai. Huku mwili ingine chini inakaa Kikuyu.
Ni Kikuyu. Sababu hata mahali tulikuwa Laoching, alikuwa anaongea Kimasai, Kikuyu, Kiswahili.
Lakini wewe si mtu mzuri. Mbona hukuflash mimi? Jione.
Najua sasa na wewe ulichelewa hata kuja kwa studio.
Najua hii ng'ombe yetu ni mingi.
Najua.
Naanza kukamua asubuhi, namaliza kukamua jioni saa 12.
Shida yako ni
Nakamua tone, tone, kamoja moja.
kamoja kamoja. Sasa shida yako ni unaendaga miguu.
Mi naenda mguu.
Juu hata ndio maana unachelewa.
Naenda mguu shauri. Kitu ya kwanza mi hapana taka kubebwa na gari.
Kwa nini? Na ziko hapo zibebe watu.
Lakini si Ole Simba. Mimi ni Ole Simba na nataka kutumia hii tairi nilipewa na Mungu, hii tairi haitaki pumzi na haipigwi viraka.
Enyewe hiyo ni baraka. Ni baraka. So, tumalize hapo, wewe utaenda kunywa maziwa ya Githemere.
Lakini kuna kitu mi nitasema, ambia Githemere asikuje tena Narok na asikuje kukunywa maziwa.
Na asikusalimie.
Hiyo maziwa akikuja apige report kama mwezi moja hivi nianze kukamua maziwa ndio apate hadi ya kupeleka nyumbani.
Oh.
Lakini ako na boma kweli?
Hako, so hiyo kamaziwa itamtosha. Rudi tu na hako, ukunywe hata ni kadogo sana. Rudi tu na hiyo.
Sasa nakunyia hapa.
Kunywa tu.